Welcome guys, and this is Deep Take. Karibuni kujiunga na sisi kuongea masuala mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii, yanatokea kwenye burudani kwa ujumla na vitu vingi, the do's and the don'ts, kipi ambacho tunakikemea, kipi ambacho kikikaa sawa tunakipongeza. Hiki ni kipindi ambacho kinakuletea maongezi yote muhimu kuhusiana na burudani na jamii kwa ujumla. Karibu sana. Na leo bwana, mada yetu kubwa sana
Take a deep breath.
ili limeniliza sana.
Take a break.
Mada yetu kwa ujumla leo ni kuhusiana na ma celebrities, ma superstar wetu wa Tanzania ambao hawajui kuvaa kulingana na occasion ama event. Yani wao wakikurupuka ni wanakurupuka tu. It's very sad. Unajua
Nisalimie basi brother.
nikusalimie nini? Yani kitu kimenikaa hivi.
Salamu, salamu.
Umependeza. Yani unajua, yani nakuona tayari upo vizuri yani. Hapo tayari ulipo uko vizuri. Hakuna haja ya salamu. This is bad for the game. Kido mambo mzima. By the way, ushai kuonaga mtu kapendeza afu anakuwa ndo star of the game?
I'm fine. Yeah.
Yani tunaonaga kama ni kitu
Yeah. Yeah. It's like a surprise.
tunaonaga kama ni kitu tunaonaga kama ni kitu yani kikubwa, alafu yule mtu ndo anakuwa anachukua the whole show, wakati kwa wenzetu kila mtu kupendeza ni kitu cha kawaida.
Mm. Yes, you're literally looking forward kwa sababu you'll be like everybody's gonna kill it. Sasa mimi nikienda huko how am I gonna kill it? Lakini huku kwetu
Mtu akipendeza tunashangaa.
I don't bother.
Yani huku kwetu mtu akipendeza, celebrity akipendeza, kila mtu sasa anaacha mada nyingine, anaingia kwenye mada ya celebrity aliyopendeza.
Mm. Ila unajua kitu kibaya ni kwamba wao wanaona wanapendeza. Kwa hiyo sasa haya macho tunayoongelea hapa ni macho fulani vya watazamaji. Ila wao binafsi, I think they think they look really nice. I feel like midomo jamani. I just feel kwamba tuko nyuma sana kwenye upande wa fashion. And fashion and how you style yourself is really important. Lakini sasa you need to know unavaa nini, wapi, muda gani na mazingira yapi. If you don't know that, my dear, you'll dress somewhere somehow and you think it's the right thing 'cause, oh, nitapendeza kwenye nguo. Inawezekana kweli hiyo nguo imekukaa, lakini umeivaa sehemu ambayo sio. So obvious bado unakuwa umetoa boko. You understand? Alafu kuna ile kwamba oh, I trust my designer. I trust my stylist.
Ma stylist ya. Alafu unakuta, ndio nataka nikwambie kwamba unakuta
Hivi Tanzania kuna mastylist wangapi? Tofauti na kaka nanilio.
Kaka Noel.
Tuna mastylist wengine wangapi?
Alafu sijui watu hawaelewi, yani stylist ni mtu wa aina gani na design. Unajua hawa ni watu wawili tofauti.
Of course, of course.
Designer na stylist ni watu wawili tofauti.
Mimi mwenyewe stylist hapa.
You are my friend.
Stylist.
Very, very, I know you. Sasa stylist ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba hii hapa nikiweka hivi, nikifunga hivi, nikipiga hivi, alafu nikaongeza na hivi, yani anajua kabisa kwamba ile nguo unaweza ukaivaa kwenye occasion hata mbili,
Hata mara 100, nguo moja mara 100 style tofauti.
lakini mtu asione kama yani wewe umerudia umefanyeje. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba leo utapiga hivi na hivi.
Of course, of course.
Designer unaenda pale, mimi nataka nitokelezee, natakiwa yani unishonee kitu gani?
Niwe kama mermaid, nataka niwe kama mermaid.
You know, I want to be like Marilyn Monroe. Kwa hiyo yani nataka gauni fulani hivi. Those are designers, eh? Okay, they design from scratch.
Kuchoree mchoro, yani.
Yes. Unaona, lakini sasa designed by, designed by, designed by.
Alafu tunaona umekuwa styled.
Yo. Ona, hicho ni kitu kingine ambacho ni tofauti. Sisi kwenye upande wa fashion tuko, yani kuna wachache sana unajua kabisa wewe huyu anajua game yake huyu.
Hadi wanaojiita mafashionista nao wanatoa maboko sana.
Yani this one.
Hii nchi, Tanzania utakuwa na pressure.
Yani si ndio mtu tu anakurupuka.
Utakuwa na pressure. Hadi kuna watu ambao they call themselves oh sijui fashionistas. Mimi I'm good with fashion. I know fashion. I know how to dress. I know. But I'm like, my dear, somewhere along the way, maboko yako ni mengi sana.
Ni kweli kabisa.
But the question should be, why hatujui kuvaa? Nikisema hawajui nitaanza kuumia. Acha, kwa nini hatujui kuvaa?
Hatujui like sisi wote. Sisi wote ndio au ndo nani down the history.
Down the history where?
Labda tulivyoanza kuvaa makaniki, tukaja labda kwetu labda kuna vitu vilichelewa kuja nchini kwetu. Lakini sasa hapa mbona kama tumeendelea sana. Na tunaongelea hichi kitu kwa sababu men, wewe ni kioo cha jamii, unaonekana pale, tunataka kujua sasa, mwanangu yani hapa Mwafula akiingia ataingiaje hapa? I'm waiting for Mwafula aingie. Mwafula comes. Mwafula lo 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 lo.
Wow.
Nigeria utakaa utaangalia events zao ni kila mtu anabaruzi upande wake.
Wewe kwanza naisigi wale sijui yani event mwezi wa 5, nguo inashonwa Disemba.
Eti I think so. Na mtu anakwambia kabisa kwamba labda theme ni simple and classic. Na utakoma na hiyo simple and classic.
Hiyo simple inakuscreamia in your eyes.
Wewe like, hey, I said simple and classic. You did get it, lakini sasa how do you get it? Unajua eh?
Yeah.
Yaani kiukweli kabisa kwa Africa, wa Nigeria sio wenzetu. Kwenye hizi red carpets and everything, sio wenzetu, lakini sio mbaya kugeza hivyo vitu, lakini sasa
Ah, kwa fundi Juma.
mi nahisi kama vile pia ni ubahili sijui wa ku unafikiri hao watu wapo Tanzania, lakini sasa hawa watu wetu ambao wako kwenye spotlight ni wabahili.
No, unajua a problem with celebrities now, it's tunaamini kwamba once you have a name kuna vitu vingi sana inabidi vije free. Yani you believe there's a thing watu inabidi tu wakupe for free au wakufanyie favors.
Ah.
No, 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 no. If mimi I do this work, I design beautiful dresses, sijui nashona suti kali, sijui na nini. Less I want to do business with you, yes my dear, but you have your own thing. You have your own thing, you want my work, pay for it. Heshimu kazi ya mwenzako kama ambavyo na sisi tunaheshimu kazi zenu. So you understand? So you cannot, I think kinachowakosi ni kwamba inawezekana umeenda kwa designer fulani, then you're like, oh, nataka dress nivae kama sijui Chioma, nataka sijui nivae kama nani. I was like, oh, baba, hiyo ni milioni 7, milioni 10. Jamani, jamani, vipi? Toa hela, pata kitu kizuri, pendeza. But you be like, ah, jamani, jamani. Sasa mwisho wa siku,
I'll tag you, I'll tag you.
oh my dear, my work already sells. That's why you came to me. You understand? Sasa kinachotokea ni kwamba ehe, kuna fundi fulani hivi mzuri, mzuri, yani nikimwelekeza atafanya kazi nzuri. Anaenda pale unaambiwa kutoka milioni 10 unapelekwa mpaka milioni 1 au milioni 2. You'll be like, eh, sio mbaya, I can afford this. Tena huyo sasa na yenyewe ukimwambia kwamba hautaki, you'll be like, hey, it's free. Now nguo ya milioni 10 umeenda kushona kwa milioni 2. Obvious haiwezi kuwa with the quality ambayo ulikuwa unaitaka. Obvious haiwezi kuwa perfect kama ambavyo ulikuwa unaitaka. Mwisho wa siku ndo unakuja kuonekana kituko. This is what you wanted, but this is what you got. Unaenda kuwa a laugh on TikTok na Instagram huko. Maboko mengi. So
Okay, mbali na kuwa masuala ya red carpets waga wanatuangushaga sana watu ambao wako kwenye spotlight. Na swala lingine pia jamani,
hivi speak Jimmy, hivi jamani, hivi hapa si wanaingia watu wote hadi watangazaji hapa.
ndio
Hivi kwani hivi endelea, continue.
wazulu wanasema shisa umoya, relax relax.
Ah, la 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 la.
But kitu kingine pia ni kuhusiana na fake brands.
Y'all think, y'all brag a lot. I mean, it's good for the business. I mean, it's for their businesses.
Which business you wearing fake and you know it's fake?
It's good kwamba kwa sababu unajua, yani, unajua ukishakuwa kwenye ka status fulani hivi, people believe you have money. So unajua kuna ile feeling kwamba, oh, I need to show them that I have money. You understand? You understand that you understand? Unajua mimi na wewe tunaweza tukatembea Mwenge pamoja. Hii kuna ndugu zetu wachache hawezi kutembea Mwenge. Umeelewa? Kwa sababu wanaamini kwamba everybody knows them. Wanaamini people believe wana hela. So wanategemewa kuonekana wana shop sehemu kama kwenye ma malls na nini. Vitu fulani vya kuswipe with card. Umeelewa? Au unatoa kiburunguti fulani hivi. Shuk, shuk, shuk.
Sasa kwenye kiburungutu it's okay, lakini sasa why would you wear fake?
And so si unanielewa. Sasa yani kuna hiyo. Ili mimi niendelee ku keep up, watu wangu wanione kwamba I have money, I have this status in life, I need to show them this kind of side, which is ndo inakuja kuwa cost.
Jamani.
Mtu amevaa Louis Vuitton. Hata hii ya kwangu Louis Vuitton.
Louis Vuitton yenyewe imeandikwaje sasa?
Sema hii toleo la pili.
Imeandikwa kabisa Louis.
Louis.
Kweli?
Ah!
Balenciaga ga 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 ga.
Si bora Ukavae African Boy, tunajua hichi ni cha kwetu.
Thank you so much.
Tunajua hichi ni cha kwetu, vaa basi.
Lakini sasa watu hawataki tukuelewe.
Ah, vaa hata Born to Shine tukuelewe. You are still in the country.
Vaa Tushan tukuelewe, okay, kavaa brandi. Vaa African Boy tukuelewe, umevaa brandi ya Mtanzania mwenzetu. Na hata zile t-shirt zenyewe ni nzito za African Boy, yani unaonekana kabisa umetoa kaela kako, umefanyaje?
Una experience wewe. Una experience. Una experience.
Umefanyaje? Umevaa, lakini sasa unaenda kutuvalia pumwa. As in, really? Alafu kitu alafu unakuta sasa msanii amechanganya rangi mpaka you giving us color blinding, you are color blinding us.
Oh. Kwani wait, mbona unawasema wasanii peke yake? Unasahau vipi ndu? Kwa sababu unajua when you say about this industry, wanafall ni watu wengi sana. Wageni waalikwa nao watu wanatoaga maboko vibaya mno. Aya, watangazaji nyinyi nanyi mnatoa sisi nasi sorry.
Jamani watangazaji na jamani.
Yeah, I'm so sorry. Nimejitoa kwenye kundi, I'm sorry.
Uwe.
Watangazaji na watu wengine maarufu. Y'all guys, siamini kama kuna mtu ambaye hana smartphone. Kwani mnashindwa tu kusearch jamani, how to dress going to awards, how to dress going to corporate awards, how to dress going to this kind of event, how to dress going to a baby shower. Yaani nyewe watu hadi kwenye ma baby shower, y'all doing worse.
Wewe kwenye baby shower jamani.
Y'all doing worse.
Kuna mwingine unasema huyu malaika kakatwa mabawa. Vipi? Yaani kikoti kiko hivi, zile fur, maki zinatakiwa ziwe fur, lakini zitakuwa ni manyoya yako hivi. Vile vitambaa, you be like alikuwa na haraka ya kwenda, alikuwa yani what's happening? Unajua unaweza ukapiga hata picha unajua sometimes unaweza ukavaa very simple.
AC ni kali sana lakini kwa mdomo wako nasikia joto.
Picha ikawa safi kido. Picha ikawa safi kutokana na jinsi wewe mwenyewe umevaa.
Ah, usifike kwa wapiga picha huko utaniumiza.
No, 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 no. What I'm saying ni kwamba your dress code, unaweza ukapiga picha ukawa umejijaza mavitu hata picha isiwe safi. Lakini unaweza ukavaa vitu simple na picha ikawa safi kabisa ukaonekana yani yes wewe you clean man, you clean. Mimi I wanna take this opportunity to give Alikiba a huge, not a big, I think big it's kinda a huge shout out.
Ah, umesema kwa nani?
That nigga is very simple.
Umesema unataka shout out kwa nani?
Alikiba, I love how he dresses. Utakuta tu amevaa zake plain white t-shirt, jeans yake, rubber. I mean, that's how a man's supposed to dress, by the way.
Simple, classy.
Simple, very simple. Yani very simple and classy. Ana zile rangi, bro, ana zile rangi fulani hivi.
Unaonekana gentleman fulani hivi. Hizi tuzo za juzi hapa nimeona mtu amevaa nguo, utazama ubao wa matangazo. Sorry. Unajua ubao wa matangazo? Hizi Tanzania Music Awards za mara ya mwisho za last year, I mean, sasa of obvious.
Za juzi jamani. Alafu akaenda kaongeza na likofia. Ah, namkumbuka huyo, nimemkumbuka. You be like, is this a walking billboard?
Ah, alafu sasa you are very confident.
Hey!
Basi vaa hayo maboko yako, pita nyuma ya kamera. You are going to the red carpet. Red carpet. Do you understand the meaning of red carpet wewe?
Alafu sasa hiyo billboard yenyewe mavitu ni fake. Hebu niambie, kwa akili yako timamu, t-shirt ya Louis Vuitton inaweza kauzwa 25,000?
Mbona unasema? Soma basi kunyuma.
Eh? Ah, hiyo sio. Hapo unataka wewe you are bragging, eh? You're bragging in. You see?
Vitu fulani.
So, what I'm saying is kama unajua kusema tumevaa, yani huwezi ku afford as a unajua kuna ma celebrities, kuna yule ambaye yuko kwenye spotlight.
Basi hata kama ukivaa feki, vaa feki pangilia.
Vae fake pangilie.
Ah, subiri kwanza, vaa feki, pangilia ili at least uonekane smart. Unajua fake it till you make it.
Ah, oh yeah. Ehe.
But at least when you are faking it, make sure it resembles when you will have money.
Alafu wengine sasa, not when you have money. Ninafikiri ni ipo tu kwenye damu. You see, I mean, juzi hapa Nandy ameposti, amenunua begi.
Unataka tuende mapumziko kwanza au unataka kumuongelea nani?
Tutamwongelea Nandy baadaye.
Back in business.
Yes.
Back in business. So my friends, I had to bring you back to the Nandy thing.
Yes. Because
You are so high. I needed you to have a little bit of water.
my temperature was rising.
I wanted you to drink some water.
Yeah. I wanted to drink some water.
Uh-huh.
Yeah, some H2O.
Continue. Continue. Unajua ukianza kuongelea, ukianza kumuongelea Nandy, inabidi uwe kwanza umekunywa maji.
Bro, cause hey, she's making me proud.
Once you start, you have to be proud, my dear.
She is making me proud.
Ile ndio kwamba when I have money, when I have money,
You will see.
There will be signs.
There will be signs.
Signs.
You will see.
Continue.
Sasa kwa Nandy nachompendea ni kwamba hata umemwona hata Nandy anavyovaaga.
Yeah.
Ai ai, yani hata ukiambiwa machache.
Yeah. Maboko yake ni machache sana. Na najua ni ya wanaomvalisha. Sio yeye tu as a person.
Sio yeye tu. Lakini Nandy mimi ananifurahisha kuanzia kwenye events ambazo atatokea
Of course.
akiwa anaenda kufanya shows, unajua kabisa yani ana ile kwamba huyu ni msanii amekuja kuperform na amejipanga.
Yeah. Of course.
Hata outfits zake ambazo anakuja kufanya, I'm performing now. Hata yani hata kaklipu akionekana huko, yani you won't be worried kwamba they gonna see what.
Tutawori tu kwamba bado hajui kucheza vizuri, lakini taratibu tu.
Ehe. Sio mbaya sana, si anajua kuimba na ana madansa, watanani tu, watanogesha vitu. Okay, kwenye events, hizo red carpets, akialikwa kwenye harusi, she knows kwanza hata nikienda kwenye harusi natakiwa nivae nguo ya aina gani. Bibi harusi ajulikane ni bibi harusi, na yeye ajulikane kama ni mgeni waalikwa ambaye ni amebaluza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Of course. Na yeye ajulikane ni mgeni mwalika. Unataka kumsema nani? King'ang'a.
Mashela.
Oh my Sheila.
Mashela yale ya kwenye harusi ya Hamisa uliyaona. Na kuna mwingine alivaa maputo yale maputo sijui na hey!
Hivi unajua ukienda kwa subiri basi basi niongeze hapo, si umenipa cha kuongea dada.
Turudi kwa Nandy. Me I cannot.
Mbona unani? Why are you cutting me off?
Sawa, turudi hapo.
Turudi kwanza. Hivi unaendaje kwenye harusi ya mtu kama Hamisa Mobetto? Hamisa anavyopenda kuvaa, ambavyo anapenda mwenyewe aonekane na kale ka shape kake.
Hips don't lie.
Sio unanielewa? Alafu wewe umeona umemvalia mwenzako maputo. Mbona anyways, limenu.
Lili, limeni. By the way, so naweza mimi hapo kwenye my top, I don't have a top because I don't see kama hata kwenye top 3 kuna yani wanaweza wakajaa.
Continue. Kwenye top 3 kuna yeah.
Lakini tu mimi napenda Nandy anavovaa.
Sure.
Anajua kabisa anatakiwa nivae nini kwenye certain occasion, natakiwa nifanyeje. Mimi kweli hajawahi kunidisappoint, eh. Hajawahi kunidisappoint kwenye hilo. Na sasa hapa tena ndo anazidi kunifurahisha.
I'm glad. Yaani wewe unaongelea sasa ile pochi ya juzi au unaongelea nini?
Anani pochi ya juzi ile ni pochi kama sijui ya ngapi wewe. Kuna siku alienda kununua zile Gucci flowers zenyewe zile maperfume yale we, we Nandy sasa hivi.
Musa si ya Kongo 35,000.
Ah, wewe mkopilo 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 wako huo.
35,000 package nzima.
Nandy anaingia kwenye Gucci store. Eh? Welcome madam.
Kwani si wanaingiaga wote jamani huko wanatokaga na vile vimfuko?
They gave her
Hadi mmoja ndani kwangu nacho kimoja.
wanavifunguaga. Ulienda.
Ah, nimekitoa tu somewhere around the world.
Thank you. Nandy, unajua ukishapewa mpaka ile champagne means wewe tayari ni mteja. Piga zile champagne nini. Juzi kapiga lile li Louis V, lile lipochi milioni thelathini na ngapi amesema?
33 kama sikosei.
33. Investing. Wewe unafikiri sasa hivi yani unafikiri sasa hivi watu wakitaka show huko, wakitaka kumpa show huko wapi sijui huko, uso ataanza kumwazia kwanza vizuri.
Alafu bado akatuwekea na vibunda vya dola 100 100. I have money. Obvious. Sasa huoni kama hiyo is another thing ambacho it forces watu wengine kutaka kuiga the lifestyle, because wanaamini hapo this is how people will take you serious as a celebrity, that you have this life.
Ha, fake it till you make it like you said, like, but how do you fake it? Tuongelee hapo. Yaani unatuletea mauzauza kwenye ma red carpet na kwenye ma events and then unataka kutuambia fake it till you make it, and we know that is Fundi Juma. Ah, we don't do that, eh? Wewe sisi ile ya Nandy hatuiti hivyo, si ile ya Nandy tunaita branding, papa.
Of course.
That is branding.
Of course, of course.
And that is I'm branding myself. Ukija hapa uje na akili zako timamu kuweka proposal kwenye meza.
Timamu kwenye meza. Sure.
Ushafahamu?
Kwa sababu yeye mwenyewe tu akisimama it sounds expensive things.
As
It should be. Don't go there.
Alikiba also. Alikiba she's of course, I mean, kwa sababu hakuna msanii mwingine ambao naweza nikamtaja.
Tumerudi kwa Alikiba. Mbona Jux umtaji? Mbona Jux umtaji hapa?
Mtaje wewe.
Kwa hiyo Jux akufurahishi?
Eh?
African Boy akufurahishi?
Mabwanga yale ameyazidi sana siku hizi. Lakini he's another clean artist.
Jux know how to dress. Lakini sasa at some point I think he overdo.
Very. Au alipata kirusi kutoka kwa Blaza kwa sababu they are blooming together.
Brother, nielewa.
Si nasibu.
Ah.
Okay, I'm sorry. I also forgot about Jux. Ni kweli.
Jux knows how to dress.
Jux naye, yes, he's very good.
Omi Dimples too.
Ooh, yeah, that one too.
Sema, the only problem I feel ni kwamba when you have this taste ya mavazi, then you overdo it, it kind of gets boring. It's okay when you do it once or twice or thrice, but when you overdo it, it becomes like, hey.
You make a lot of noise. Like, yeah, umeona.
Yeah.
So unataka kumwambia nani hapo?
And I feel it's really important knowing your style.
Unataka kumwambia nani ana overdo?
Yeah? Ah, wengi wengi sana, wengi sana. Wasanii wetu wengi, they don't really know how to dress up.
They overdo.
They don't know how to dress up and they overdo things. That's a huge problem. Now ukishajua, embu wewe as a person, mimi this is what I believe. Mimi najua kuna mavazi nikivaa I look amazing, spectacular. Nikute kwenye vinguo vyangu fulani ninavijulia, ndo nagongea hapo hapo.
Kwamba you should know your body also.
Of course.
Na watu wengi hawajui hiyo.
Yani wewe umekaa forward, backward you don't have, but you want it to look like you have. You are giving us problems. Mnawapa pia shida ya makameraman. This one I have to say, mnawapa shida makameraman kwa sababu wewe unajua kabisa soko ubaya, forward and backward you don't have, mbele wala nyuma huna. Then umeenda sasa, umeenda ku acquire nguo ya fundi Juma, umesimama hapo unawaambia kaka watu fundi picha akupige picha, afu unawaambia yani make sure shape inaonekana. Which one?
Which one? Which one, man?
Ndo mnaeditiwa, haueleweki we ni binadamu au ni kitu kimepachikwa. Shingo haijulikani iko wapi, kiuno hakijulikani kiko wapi, ngozi yenyewe tunaijua ikiwa live ina makorokocho, lakini hapo umepigwa msasa mpaka uonekani kama binadamu.
Jamani, goti linafutika.
You don't have to do too much, you just need to take care of yourself and know. Yani, my God.
You need to, okay, that's a good one. You need to take care of yourself. You don't need to do too much.
Take care of yourself.
You need just to take care of yourself. But all in all, kitu kikubwa ambacho tungependa sisi kukiongelea hapa ni suala la watu kutokujua kuvaa kulingana na sehemu walioalikwa. Yaani ni wachache sana. Juzi kati mwanangu, imefunguliwa branch Mlimani City. You know, of course, Maybelline ni brand kubwa sana.
Bam bam, ile ya makeup.
Maybe it's Maybelline. Of course, ni brand kubwa ya vipodozi.
Yeah.
Na tunashukuru kwa wale ambao wanajiremba, wanajiremba na wanajua about some, original things wanajua.
Original. Of course, of course.
Lakini sasa wale waalikwa ambao walialikwa pale kwenda ku
Waalikwa. Hivi
catch me if you can.
I can't.
Wale waalikwa walioalikwa pale kwenda ku sijui ndo ma influencer manini nini, sawa bro.
My influencers, you content creators, celebrities.
Kuna watu tunao hapa Tanzania, they don't make noise, they don't make noise, they are really good na tunawajua.
Wazuri. But they are really good.
Yani tukikuonesha sisi kwenye madm yetu tupo kama machizi tunavo, yani tunavo, oh yeah, this girl knows this, yani unajua tunawaga tunajitoleaga, tunawapaga maua huko deep deep huko, tunawapaga maua yao kwa sababu they know what's going on, na what they doing.
DM. DM. What they're doing. Yeah.
Sasa kwenye kitu kama kile nilikuwa nategemea mtu ambaye anapenda urembo, tamuona mtu ambaye anapenda urembo, sio wewe ambao unaenda kurembwa ukienda kwenye event tu ndo unarembwa.
Event. Yaani wewe mwenyewe kujichora wanja uwezi.
Wewe mwenyewe kujichora wanja huwezi, huwezi kufanya makeup ile do it yourself at home. Yani hatujai kuona hata una create a content, unaanza sijui umeweka sijui foundation, umeweka sijui contour, sijui nini na nini na nini, unatuonyesha kwamba quick makeup before I go out, unajua zile kind of things. Tunategemea tunaona watu kama hao ambao tunawajua lakini hatujawaona.
Of course, of course.
Okay, unatupelekea pale watu wenye majina. Inawezekana ni agent ambaye maybe alikuwa anataka ile issue make noise.
Yeah, ionekane kwamba kuna ma star fulani hivi.
Ehe, labda huyo agent ambaye amekabidhiwa hiyo branch hapo akaona maybe tumlete fulani na fulani na fulani na fulani. Yeye aliangalia kwamba hiyo issue itaenda vipi, lakini hakuangalia the outcome baadaye.
True.
Lakini sasa sisi ambavyo tunaojua vitu tunaona kabisa, kwa nini amealikwa fulani, kwa nini amealikwa fulani, mbona fulani hayupo?
Of course. Yeah.
Huyo aliyewekwa hapa anaweza ukiangalia kwenye page yake hafanyi yani ana hata umemwona anafanya
Yaani hamna hata siku moja umemwona ameenda kununua lipstick, testing this kind of au rating foundation au whatever.
na mwingine ndo na wengine walioalikwa pale, kwanza apakagi makeup mpaka iwe birthday yake,
Unamsema Fudo. Ngo.
mpaka iwe birthday yake. She likes being natural. I love that about her. But why would you want her? Atatuambia nini sisi?
Atani inspire vipi mimi nije ninunue makeup?
Hata ni inspire vipi wakati yeye mwenyewe namuona kila siku makeup is not her thing, na hata akipaka
Of course. Yaani ni kama mimi leo hapa unikute kwenye hayo mambo.
sometimes akifikaga nyumbani tu anatoa anaonyesha mpaka zile videos, anahangaika kung'oa ile bonding na nini, anasema ah, sio mambo yangu, alafu unamuita kwenye sehemu kama ile.
Beat me up. Ng'oa wigi. Hey.
Kwa hiyo yani pia yani kuna namna ambavyo pia tunako ka ugonjwa kwamba hatuwapagi watu sahihi vitu.
Yeah. Adding, of course, adding on that one too. Sawa jamani, mmefunga.
Na mliona walivyovaa,
But hata waliofunga nao, there is a way you can dress up and slay, my friend, and look nice.
they slay.
Umealikwa kwenye event. This is a big brand. Umealikwa umeenda utazani unaenda zako
Mwingine kavaa kisukuna nakwambia kiko hivi, yani kipo nusu hivi. Ah, hizi rangi color blinding us for no reason. What did we do to you?
take a deep breath.
Eh? Yani nakwambia, yani rainbow hii hapa, lakini ile yenyewe sasa ya Mungu so ya hao wengine, yani ndio zile rangi zilikuwa pale. Tukapiga pinki, kapiga blue, kapiga nini, kachanganya njano, kaja hey, jamani.
Green, yani makoroko
Alafu mtu unaona kabisa hata hiyo brand anavyoishika, it's like it's not so mambo yake.
sio mambo yake. So again, hizi agents ambazo zina deal na haya mambo tunajua, ndo na nyie tunafanya kazi na nyie. We do work with you guys and we understand sometimes the pressure and whatever you guys are going through, but please do your research, then know nani anafaa kwenye kitu gani, kwa sababu trust me, as much as you wanna put maybe a big celebrity, sijui kwa sababu ana jina kubwa ndo umweke labda kwenye event fulani, of course atakupa mileage maybe ya siku moja kwamba oh, tulimwona maybe Kajala kwenye uzinduzi wa kitu fulani. Then after that, is she a person ambaye anaweza akaendeleza whatever you started from there? Au shughuli yako ndio inakuwa imeisha hapo, kwamba maybe mlimlipa au mlimpa whatever the products, mtaya hata muona anatumia hizo product. Yaani hebu jaribu do your research kwenye hili swala maybe la maswala ya mavazi sijui na nini na nini na nini. Who does the most? Who love dressing the most? Who is always showing up looking nice?
Yes.
Who is always like doing stuff sijui nini nini? Find those people. Trust me. Inawezekana at the moment wamekuja kwenye event isiwe like a big thing, lakini after that they will do up and down to make sure kwamba like they are dressing up, they are using your product, and that's a mileage for you and it's a mileage for them.
Afu Mi naonaga mbona kuna wale mamodels ambao wanafanyaga kazi pia na nani huko.
So it's a win-win situation.
I thought maybe ningeona hao.
Naomba nikwambie ni walikuwepo wachache sana, hata kama watano sidhani kama wamefika. I saw some of them. So mimi I'm a person ambaye I love fashion. So a person who dresses well, ambaye anafanya content za mavazi na nini, nimewafollow wengi. Hata hapa Tanzania wapo, lakini sasa ndo hao ambao paka wawe acknowledged. It's a big problem because yani tumeng'ang'ana kudili na watu ambao tayari the industry is leaving them.
Wana followers na majina.
Bado sisi tunang'ang'ana nao. Sasa now that's a problem. I don't want to say, but that's a problem. Because mtu industry ishamwacha. Kilichobaki tu ni kwamba huyu jina tu ndo limekaa pale juu. But they have nothing new to offer. They have nothing. Literally. Lakini kuna madogo siku hizi tunaitwa madogo mwanangu. Kuna madogo huku wapo wengi ambao they can do a better job.
Ma Gen Z.
Kwa sababu hujui uzuri wa Gen Z. Gen Z wana mabaya yao na mazuri yao. Gen Z, they are out to get. Yani they ni mahustlers. Umeelewa? Na wanapenda kuonekana kwamba they can do this. Kwa ukiwapa kitu, they will go to extents to make sure kwamba I'm doing a good job. You understand? And that's a good thing for any brand. I think that's hey, nimeongea kwa akili sana.
Umeongea, yani umeongea alafu kama vile ulikuwa unataka kulisema hilo jambo eh? Mbona umeongea hivyo?
No, I just wanted
I even forgot niko kwenye show. I'm like, ooh, okay, show me, show me.
no, I'm Chomi, no offense, but I'm just saying kwamba at some point hata si wenyewe kuna vitu vitatuacha.
Yeah, obvious.
Embrace that. Embrace that kwamba at some point you need to allow other people to do things, and maisha yanabadilika pia. Kama wewe umezoea kuvalishwa na your stylist ambaye alikuwa anakuvalisha maybe 10 years back, change. Change the taste.
Hata anune, but you need taste, another taste.
Umenielewa? Change the taste. Of course, change the taste.
Ulikuwa unapakwa makeup sijui na nani huko, badilisha.
Alafu
Wapo ma makeup artists wazuri sana, but hawapewi chances kwa sababu umeamua kuunganiana na shoga yako yule anakusuka nywele za mkono. No offense, my friend.
Oh, really now?
Yeah.
You chose violence.
No, I just say no offense.
By the way guys, Deep Take, no hard feelings, eh? Tunatakaga tu tuweke vitu sawa kwa sababu tunaamini kwamba we speaking on behalf of watu ambao wanaona lakini hawawezi kuongea.
Like
Ndio, yani mimi
na si tu hatuongei, tunasoma comments pia za post.
yeah, of course.
Ndo tunapata kwamba hapa ulitoa boko kubwa zaidi.
Ni kweli kabisa. So, iko hivyo. Ma celebrities wetu wale ambao wako kwenye spotlight, eh? Ingia hata Google, angalia hapo guys kwamba vyovyote vile aingie aseme nataka yani hao hata kwani waangalaga hata zile runaways ama wanakuwaga ni wavivu sana kufanyaga hivyo vitu, ama mtu mpaka uwe au wengi hawapendi fashion.
Mbona Google? Si kuna Pinterest jamani? Aya, aya.
Inawezekana sisi tuka
Inawezekana truly, kwa sababu ukiangalia wengi kwenye background zao, inawezekana labda wametoka mambo haya ya kuja kuvaa kupendeza, wamekuja kukutana nayo huku baada ya kuanza kushoot music video. Sasa wewe unaendelea kuchukua tu pieces za Kariakoo ndo unashutia video, unategemea kwenda nazo hizo kwenye awards. Obviously maboko yatakuwa ni mengi sana.
Jamani, au wale eti mtu kavaa kwenye video alafu unakuja unamuita kwenye interview.
Anavaa hivyo hivyo. Why? Why do you guys do that though? Why do you do that? Mtu anaenda kwenye interview unatamani umwambie, I was like, my friend, you could have done a better job. You could have done a better job.
A better job. Guys, jueni kuvaa, yani mnatukwaza.
Sio wanatukwaza, wanaaibisha taifa.
Sisi kama mafans wenu, mnaliaibisha taifa, mnatukwaza sana.
Hawa ndo wanatakiwa wakachukue Grammys hawa.
Yaani kila siku kwani mnajisikiaje mkiona watu wanasema, oh, wa Nigeria, mmeona wa Nigeria wenzenu wanavyovaa. Nyinyi si nini nini nini. We can do that.
Alafu kingine basi, kingine tu cha kuada, cha kumalizia of course.
Cha kumalizia.
Angalieni basi hata hizi reality TV shows za wenzetu. Sijawaambia mkaangalie nilio. Kwa sababu ile nayo ina kipengele kirefu sana bado. Lakini nendeni nikaangalie hizi reality TV shows za wenzetu. Angalia hata kina Kim Kardashians. Because they take you through the process, wakawa wanajiandaa vitu wanavyochagua, anatamani kuonekana kama nani, anatamani kuwaje, kwani labda kwenye certain event. You will learn a lot from that. Yani you learn a lot from that. Try, my dear, and watch. Kwa sababu the way ubongo wako usiufunge. Fungua ubongo. Fungua ubongo, read, jifunze vitu vipya. You guys can do a better job. Sio kwamba we are ugly, but we just don't know how to dress.
And
And we don't know how to get proper makeup.
la mwisho, kuvaa yale magauni marefu kama pweza na ina stone stone, sio ndo kujua kuvaa guys. Tafuteni ma stylist, tafuteni ma designer, sio wa mafundi nguo. Please. Maana kila mtu kimkuta kavaa gauni lina nini na nguva huko mastoni stoni ndo kamaliza. Guys, we should learn. Sisi tunaondoka lakini we still want to talk more but muda hauturuhusu.
Leave, take it or leave it, not our problem, but we'll make next time ambayo utakuwa umetoa boko jingine. Mimi naitwa
Tunakuja na nini kwenye episode ijayo? Endelea kutufuatilia ndani ya Deep Take of course kupitia Nakivona Media.
Sure.
Asante sana.
Subscribe, like, comment.
Comment.
Tujibu pia celebrity gani wewe unaona kabisa huyu ni mzee wa maboko, hajui kuvaa.
Ajui.
Celebrity gani mtagi ikiwezekana. And sisi tutakuja kusoma comments zenu next time we see each other. I am Kido, this is Dolly. Thank you so much for watching.